Habari, mimi ni wedding planner wako, niko hapa leo kukuhabarisha na kukupa tips 6 kwa ajili ya sherehe yako. La kwanza, muhimu kuwa na mkataba wa maandishi kati ya mwenye sherehe, kamati na watoa huduma wote. Hii inasaidia kupunguza gharama. Mikataba mara nyingi inamfunga kati ya mtoa huduma na mwenye sherehe yake, kwa sababu waga tunapokea kazi mbalimbali za muda tofauti. Unaweza ukapokea kazi leo na kati sherehe inafanyika mwezi wa 12. Ili kuepusha jambo lolote lisibadilike, kuwe na mikataba. Na mikataba ikiwepo, hakuna jambo lolote linaweza likabadilika kati ya mkataba wa mtoa huduma na mwenye sherehe yake. Jambo la pili, kuwa makini na gharama za huduma zinazopatikana ndani ya ukumbi kama chakula, vinywaji, mapambo na kabla ya kulipia ukumbi. Tumekutana na changamoto hizo na ndio maana tumejikita huko. Unakuta kuna ukumbi unapatikana wa kawaida sana, lakini gharama za mapambo ni kubwa na wanakulimiti, lazima upate chakula pale na vinywaji, nazo gharama zinakuwa ni kubwa. Lakini pia unaweza ukakuta ukumbi mzuri uko na mapambo na hata huduma zao ziko nafuu. Kwa hiyo kabla ya kufanya sherehe yako lazima upite sehemu tofauti tofauti kuangalia gharama zinazopatikana kabla ya kulipia. Lakini sisi kama V Studios tunajitahidi sana kuwashawishi na kuwaambia wateja wetu kwamba kabla ya kufanya shughuli yako ni lazima uzingatie vitu hivyo. Tunaenda pia kwenye jambo la tatu, uweke vipaumbele vyako. Anza kufanya mambo mapema, kuepuka kufanya mambo karibu na sherehe. Unajua sherehe ikishafika, kwa mfano sherehe yako labda ni wiki ijayo, hiyo wiki inakuwa mara nyingi ina heka heka. Kwanza haina utulivu wa akili, mambo yanakuwa ni mengi, na sherehe zetu kama za kawaida za hapa nchini kwetu Tanzania mara nyingi gharama zake hatufikii lengo. Ukianza kupanga vipaumbele vyako, labda sherehe yako ukumbi uwe wapi, usinunue vitu ambavyo unaweza kukodisha. Kwa mfano, unaweza kukodisha mavazi ya harusi kwa gharama nafuu na bado ukapendeza kuliko kung'ang'ania kununua nguo kwa gharama kubwa. Hapa hii ni changamoto kwa baadhi ya maharusi, na waga sisi kama V Studios tunawashauri. Nguo ya shughuli au ya harusi yako mara nyingi inavaliwa siku ya sherehe ile tu. Baada ya pale haina kazi tena, zaidi ya yote na wewe utatengeneza wateja wako waje wakodishe kwako. Lakini sisi kama V Studios tunawashauri kwamba tuna maduka mbalimbali, tunafahamiana na watu wengi, tunakupeleka ukachagua, unakodisha na unapendeza na shughuli yako inakuwa nzuri kuliko kung'ang'ania kununua lile vazi ambalo utalivaa kwa siku moja, kuepusha gharama zisizokuwa na sababu za msingi. Tafuta huduma zaidi ya moja toka sehemu moja ni vyema mno, kwa sababu watoa huduma hutoa punguzo unapokuwa na huduma nyingi, mfano nguo, accessories, makeup au ukumbi. Chakula na mapambo unaweza kupata sehemu moja. Kwa mfano, umekodisha ukumbi sehemu fulani, ule ukumbi unakulimiti mapambo na chakula, lakini pia kuna vitu vingine vidogo vidogo ambavyo pale unaweza kuvitafuta kwenye sehemu tofauti tofauti. Mimi naona hiyo inawezekana kuliko kung'ang'ania, oh, nataka nipate ukumbi pale, nataka nipate kila kitu, alafu ukapata kwa gharama kubwa isiyokuwa na sababu za msingi. Wateja wetu wa V Studios huwaga tunawapeleka sehemu nyingi waangalie kutokana na pesa zao na kutokana na mpangilio wa sherehe yao ilivyo, ili iwe sherehe yao nzuri na kwa bei nafuu sana. Lazima uchague watoa huduma sehemu za karibu na sehemu itakapofanyika sherehe yako, mfano saluni, ukumbi, sehemu ya picha, ili kupunguza mzunguko wa harusi. Hii itapunguza pia gharama za safari. Unakuta mtu anaishi labda Mbezi, alafu anataka ukumbi upatikane Temeke ndani ndani, alafu pia picha akapigie labda sijui Oysterbay. Mzunguko wa sherehe unakuwa mrefu, sio kuwa na sababu za msingi. Kwa hiyo tunawashauri wateja wetu kwamba ukija V Studios lazima ili tupange ile sherehe yako, tunakuuliza unataka sherehe yako, ndoa yako ufungie wapi, sehemu fulani, ukumbi wako uwe wapi, sehemu fulani. Okay, na pia upande wa makeup iwe wapi, kwenye saluni yako unataka iwe wapi, tunakuelekeza. Basi kwa nini usifanye hapa, ili tukitoka hapa tunaingia hapa, kuepuka zile safari, dereva atoke huku akupeleke huku, utoke huku. Kwanza hata maharusi wenyewe wanachoka pasipo sababu za msingi. Kwa leo niishie hapo.
Furaha yetu tufike pamoja.
Ukizubaa utapitwa, habari moto zinapita, mabadiliko huanza na taarifa sahihi kwa wakati.
Kuweza kuiko kwangu kuwa cha kawaida.
Tunazungumzia jamii, maendeleo na ndoto zetu. Kila sauti ni muhimu, na hapa ndipo inapopazwa. Itigi TV, yeah, we live and free. Sauti ya watu shining endlessly. Follow, share, let the whole world see. Tunapaza sauti kwa upendo na amani. Itigi TV, don't you miss a beat. Tuko hewani kila wiki kwa story legit. Subscribe now, don't take a seat. Hii ni radio ya macho, stay on your feet.
Furaha yetu tufike pamoja.
Where truth meets hope, stay connected. Eti usikose.